Lakini wale kina mama wakaanza kumwambia Lady Kim namna ambavyo sasa hivi wanafanya mpango ili waweze kumuingiza katika squad yao, maana unajua kugundua kwamba ni mtu mnyamwezi sana. Basi wakati Nokdu pamoja na Dongjo wapo katika chumba chao kipya, wakaanza sasa kurushiana tena maneno. Nokdu anamwambia usijali, hatutoishi hivi milele, ili jambo litakuwa tuna muda afu litapita tu. Kwa hiyo Dongjo akahisi moja kwa moja kwamba okay, anamaanisha kwamba akija tu yule mwanamke wake ambaye anamsubiri basi wataondoka. Nokdu akaamua kukubali tu kwamba yeye akija mimi nitaondoka. Lakini akana sasa hivi siku zikienda alafu huyu mwanamke asije, mimi nitaenda wapi afu bado sijamjua mkuu ni nani au mtu ambaye aliwatuma watu ni kina nani. Basi bana, siku ikasonga, shughuli zikaendelea. Baada hapo wakati Nokdu alipotoka akarudi na vifaranga viwili vya kuku, afa akampatia Dongjo. Dongjo anapenda sana vifaranga vifaranga. Afu anambia bana, hawa vifaranga nishawapa majina, mmoja ndo Dongdong afu mmoja ndo Dongjo. Natumaini kwamba hawa watakupa matumaini na kukupa company pale ambapo mimi nitakuwa nimeondoka. He, binti alifurahi sana kusema kwamba Nokdu anaondoka, maana yeye hapendi kweli masuala ya kushare room. Nokdu akaambia kwamba mimi nataka niende zangu Hanyang mara moja nikamwone yule mama, maana hisi upo kule, alafu nitarejea baada ya siku kadhaa, then baada hapo tutamalizana na mambo afu huyu nitajiacha zangu. Kwa basi binti akafurahia kweli kwamba hatimaye siku kadhaa nitakuwa niko peke yangu, hakuna mtu wa kuniambia chochote. Sasa wakati anaanza kwenda Hanyang, muda huo yule binti mdogo Aengdu ambaye alikuwa anamuita Hani kule mwanzoni, naye alikuwa anapanga hiyo hiyo kwamba yeye ni Hanyang kutana na Nokdu. Alafu akutana basi mambo mengine anaweza akaendelea tu. Hata hivyo si Hani wake, si ni sahihi kwa hiyo kwenda kumuona. Hey, hamna baya. Muda huo naye Dongjo baada sasa ya Lady Kim kuondoka, akawa amekaa zake pale katika chumba chao. Yuko na wale vifaranga wake Dongdong pamoja na Dongjo. Akawa anaambia namna ambavyo ni raha sana kuwa na space nzima kwa ajili yake. Mara mlango ukafunguka, lakini ilikuwa ni upepo tu, wale walikuwa sio Nokdu kuja, naye alikuwa ashaanza kufurahi. Anasema kwamba anataka space, lakini pia bado anamtaka mtu kwa muda huo. Lakini alipoona kwamba ameboreka, akaamua atoke aende katika kile kisehemu chake ambacho anapanga mambo yake ya siri. Sasa tuko pale anaangalia ile mshale yake na nini, akaona kama vile kuna mshale hujakaa sawa, na sehemu nzuri ya kuweza kupata vifaa ni kwenda Hanyang. Kwa akamwona moja kwa moja aende zake huko Hanyang. Sio kwamba anamfuata Nokdu, amna, aende zake kwa ajili ya mambo yake yeye mwenyewe. Lakini wote tunajua moyoni mwetu kwamba huo ni uongo. Kwa akaamua kujifunga zake kama mwanaume, kisha akaenda zake Hanyang na kufika katika loji ambayo Nokdu alisema atafikia hapo. Kufika pale akamuuliza yule mtu wa reception, hivi kuna mwanamke mjane mjane hivi fulani mrefu mrefu amefika hapa? Sasa akamuuliza, mwanamke mjane unamtafuta nini? Ah, ni dada yangu nimekuja kumuona. Ah, yeye alikuwepo hapa, chumba chake ni namba fulani. Kufika pale mtu hayupo. Akakasirika kweli kwamba hawa watakuwa wameenda kumuona mwanamke wake. Lakini in reality Nokdu yupo katika mission moja ngumu sana. Kumbe alipokamatwa na wale maaskari walimpa mission ya kwenda kuiba Iron Elephant ambaye ana belong kwa Lord Park. Nakumbuka yeye ashasema kwamba yeye ni mkamwana wa Lord Park. Kwa hiyo kama yeye ni mkamwana basi aende kuiba huyo Iron Elephant ili wao wamwachie. Na kumbe wale maaskari walimpatia siku 3 tu za kuhakikisha kwamba amefanikiwa kufanya hilo jambo, na kama akifeli watahakikisha kumuua, kama sio yeye basi ni kuwa ile familia yake. Lakini kama akiamua kutoroka tu basi Dongjo watahakikisha kwamba anauawa. Kwa hiyo Nokdu akawa yuko hapa anatapatapa kule kuhakikisha kwamba anaiba hiyo Iron Elephant. Akajaribu kupita katika nyumba moja ambayo nakumbuka kwamba Lord Park waga anakaa huko, lakini ilikuwa iko abandoned hivi kumaanisha kwamba ameshaondoka. Wakati anaendelea kuperuzi peruzi huku na kule, mara Dongjo akapita mbele ya mlango ambaye yeye ndo alikuwepo. Wakati Dongjo sasa anajiambia kwamba nitafungua tu mlango afu nione tu kama kuna kitu mnaye basi nitaendelea na mambo yangu. Mara kundi la wanaume wako na moto sio nini, sio kwa nenda hata wapi, wakaanza kuja. Sasa ile pale kumbe ina effect mbaya kwa Dongjo, maana kuna jambo ambalo aliona katika kipindi ambacho mama yake na baba yake wanafariki, ilikuwa ni design hiyo hiyo. Sasa wakati anaendelea kuwaza mambo, maana anarudi back hivi, wale watu wamemvuka na Nokdu anamkamata. Sasa wakati anamuuliza kwamba bwana wewe umekuja kufanya nini hapa? Dongjo akaanza kumwambia, ah, sija kwa ajili yako, nikuja kwa ajili ya mambo yangu mimi mwenyewe. Nokdu anasema sawa, lakini mbona sasa unalia kama umekuja kwa ajili ya mambo yako? Kuna shida gani? Kisha akaanza kumfuta yale machozi, lakini Dongjo akamkwapua mikono yake, akamwambia kwamba alikuwa halii, kisha akaondoka zake. Basi walipofika katika loji ile ambayo kwa wamelala, Nokdu akaanza kumuuliza tena kwamba wewe binti, kwa nini umekuja kunifuata? Anaambia, ah, mimi sija kufuata bwana, kwa mambo yangu nilikuwa natengeneza mishale yangu nikakosa nani kifimbo kizuri cha kutengenezea, kwa hiyo nikaamua nije huko Hanyang kwa ajili ya kupata. Anambia haujamdanganya jichoni kama huja siku nitazama sijui nini. Anambia hamna, nilikuwa na mambo yangu mwenyewe. Afu kisha akajifanya kama vile amelala eti. Lakini pia akageuka tena akaanza kumuuliza Nokdu, hivi ulikuwa unafanya nini katika nyumba ambayo mimi nilikuwepo pale? Sasa ndio ikawa wakati wa Nokdu na yeye kujifanya kama vile amelala. Binti akaanza kumpiga, we, kwamba unisikia au? Kwa hivyo kama ameanza kumsumbua sana, akaambia ah, nilikuwa nimeenda kuomba tu maji mule. Na nikakuta kabisa kwamba pako empty, nikasema namna ya kufanya. Sasa wakati anaendelea kuongea ongea, mara akapishana tena kauli kidogo, mara Dongjo akaanza kuongea maneno ya ovyo. Nokdu anamwambia, we binti, hivyo unamwongeleaje mama yako kwa namna hiyo?
Dongjo akaisha kumpiga tu, akachukua yule mtu ambaye alikuwa analia pale. Anaambia ni wewe binti, yaani tabia yako kwa mama ni mbaya sana. Dongjo akaanza kucheka tu. Basi wakapumzika. Siku iliyofuata Nokdu akaendelea na ile misheni yake ya kwenda kuiba ile Iron Elephant kutoka kule kwa Lord Park. Kwa hiyo akaamua kudandia kati moja hivi ambayo inapelekwa nyumbani kwa huyu mkuu. Alipofika pale akaamua kujificha jificha, kisha akaenda mahali afu akaanza kuchungulia ile Iron Elephant iko wapi ili aweze kuiba. Sasa wakati uko pale akanasikia pia kwamba eti wale ambao ni watumishi wa Lord Park wamemkamata yule daughter in law ambaye alikuwa anakimbia ama alikuwa anamkimbia huyo bwana, na hivyo taratibu za kumrudisha nyumbani zitafanyika, kisha itabidi ajiue alafu azikwe karibu kabisa na yule ambaye ilibidi awe mume wake. Sasa upande wa pili alikuwepo mfalme wa nchi hiyo, akawa anaongea na officials wake kuhusu story moja ya kijana ambaye alikutana naye katika mitaa mitaa the other day. Sasa kijana alikutana naye alikuwa akivunja mayai ya wadudu. Akawa anataka ajue kwamba kwa nini huyu mvulana alikuwa anavunja haya mayai ya wadudu? Yaani what's so special? Mbona ni wadudu ambao hata hawamuathiri? Yule kijana akamwambia kwamba hawa ni wadudu ambao mwisho wa siku wanakuja kula michele katika stores zetu kule tulikuwa tumeyatunza. Kwa hiyo ni bora tuweze kuwa mayai ili wadudu wasitoke, kwa sababu wakitoka tu tunashindwa kuwazuia. Kwa hiyo mfalme akajibu kusema kwamba anamaanisha kwamba hata katika huo ufalme it doesn't matter kwamba mtu ni mdogo kiasi gani, anaonekana kwamba hana madhara kiasi gani. Kwake yeye anaweza kuwa ni mtu ambaye anataka amshushe muda wowote ule. Kwa hiyo lazima ahakikishe kwamba anakuwa makini hata na watu ambao wanaonekana kabisa ni wadogo. Sasa wakati anaongea tu hivyo, Prince anaitwa Yongchang akaja pale ana shout kweli kweli. Hivyo aka interrupt ule mkutano. Yule mtumishi akaja pale anaogaoga kweli, akamchukua kisha akaondoka naye huko akiwa na wasiwasi kweli. Sasa Nokdu naye kumbe alikuwa ameshaondoka pale ambako alikuwepo, amerudi huko ambako alikuwa na Dongjo. Kwa nini? Kwa sababu unajua kufikiria sasa kwamba atafanyaje ili aweze kumuiba yule Iron Elephant, wakati Lord Park mwenyewe ni kama vile anamkumbatia all day long, tafini mke wake hivi. Kwa kama basi company Dongjo kwenda katika maduka ya blacksmith ambako waga wanachonga chonga vifaa vya mishale, vifaa vya mapanga na vitu vingine vya design hiyo. Kumbuka binti amesema kwamba amekuja Hanyang kwa ajili ya kununua vifaa vyake vya mishale, sio kwamba kamfuata bwana Nokdu. Kwa hiyo Nokdu akaamua amsindikize. Kufika kule yeye akawa tu anawaza kwamba sasa atafanyaje kwa ajili ya kuiba hiyo Iron Elephant. Sasa wakati anazidi kuongea hivyo, Dongjo akaa anamuonyesha jiwe fulani ambalo lina ganda kwenye chuma ama ni kama sumaku fulani hivi, kwamba ni hili jiwe jinsi lilivyo sio limeundwa kwa namna gani, yani ni jiwe ambalo likiwekwa kwenye chuma tu hivi linagandia hapo kama sumaku. Nokdu akapata wazo, hivi kama nikiwa na jiwe la design hii alafu nikaligandisha pale kwenye ule Iron Elephant, sasa nikamuiba. Kwa aliporudi katika room yao, Nokdu akamwomba basi huyo bibi Dongjo atengeneze mshale wa sampuli fulani, kama nataka uwe hivi uwe vile. Dongjo akaanza, mbona kama huu mshale ni kama vile unaenda kuwa wa mwizi mwizi fulani hivi. Anaambia hamna bwana, ni vitu nataka nimtumie binti barua. So hiyo kipindi kwa mna masuala kwamba WhatsApp sijui nini, wewe nimekukubali, ni lazima ufanye jitihada uhakikishe kwamba barua inafika kama mtindo wa darasa la 7. Dongjo lakini akawa bado hayuko convinced. Yani mwanamama amesema kwamba ni wa kwako, lakini sasa inabidi umtumie barua alafu mtumie kwa mshale. Lakini basi akaamua atengeneze tu. Kwa nini? Kwa sababu Nokdu alimwambia kwamba katika ile jambo ambalo Diana atapunguza tena kwa kiasi. Basi huku kijijini ambako babake Nokdu pamoja na kakake wapo, wakawa wanaendelea na mambo yao kama kawaida tu. Lakini babake Nokdu akawa amewaza kwamba ifike basi hatua sasa wakamtafute Nokdu alipo, maana ni muda sasa hajarejea nyumbani. Lakini master yule pale akashauri kwanza kwamba basi tupate chakula kwanza. Kumbuka yeye hana mpango sana na Nokdu, maana anajua kabisa kwamba ni mtu ambaye amemfunza na amekamilika katika mafunzo yake. Kwa hiyo ni lazima atasurvive huko alipo. Lakini ifika muda wa kula, yule master anamuita mwanae Angdu, anashangaa hayupo. Kucheki hivi mtoto hayupo. Ikabidi akimbie moja kwa moja mpaka kujaribu kuangalia basi kwenye mtu kama yupo na nini. He, kabinti kapo kwenye boti kale kanaondoka kanamwaga baba, mimi namuona Nokdu mjini. Ikabidi baba naye aogelee katika maji kisha aingie katika boti afu aondoke wote. Why? Kwa sababu hawezi kumwacha mwanae aondoke hivi, afu ni mdogo sana. Huko nyuma Yonjo ambaye ni babake na Nokdu pamoja na Huang Tae ambaye ni kakake wakawa wanaangalia tu kile ambacho kinaendelea, huku wakiwa hawajui kabisa kwamba na wao wanatazamwa na mtu. Na kisha hizo taarifa zikatumwa kwa Minister Ntwa Heo kwamba bana tumemuona mtu fulani anaitwa Yonjo ambaye tunamtafuta, tumempata, and yes ni yeye. Kulingana na mchoro ambao unatupatia ni yeye kabisa. Sasa muda huo huko katika kile kijiji cha Mawidows, mmoja ya maaskari akaamua kwamba afunge safari kuelekea Anyang. Kwa nini? Kwa sababu amesikia kwamba eti daughter in law wa Lord Park amekamatika. Na kumbuka Nokdu aliambiwa kwamba eti yeye ndio daughter in law wa Lord Park. Kwa kanaanza kwamba mama Nokdu tumemtuma ni mgeni katika mission ameshakamatwa. Kwa hiyo inabidi tukamsaidie. Nokdu mwenyewe mdoo yuko na Dongjong tu. Maisha mengine yanaendelea kabla yeye kwenda kufanya ile tukio lake la mwisho. Sasa wakati wanatembea tembea hivi mahali wakutana na bembea. Ile bembea ikawa inamkumbusha tukio fulani Dongjo. Kwa Kwa hiyo jamaa akamwambia usijali, twende tukabembee, kwani shida iko wapi? Ambia hamna, sasa siku hizi nimeshakuwa sitaki kubembea tena. Ambia hamna bwana, weka kwenye bembea hapo. Kisha akaanza kumsukuma. Dongjo akaanza kupata memory fulani hivi za kuhusu watu wake ambao mwanzoni aliwapenda sana na sasa hivi wamepotea. Lakini ilikuwa ni memory tu kwa watu, akaishia ku fade tu, akabaki Nokdu. Na hapo mara mvua ikaanza kunyesha. Kwa hiyo Dongjo ikabidi arudi katika kile chumba, alafu Nokdu akasema kwamba aenda kukutana na huyo lady wake. Mpaka Dongjo anauliza, mbona kama mvua inanyesha? Anambia usijali, nenda hivyo hivyo tu. Kumbe anaenda kuiba. Najua kabisa kwamba kipindi cha mvua ndio kipindi ambapo watu hawaconcentrate sana, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa mimi kufanya tukio langu. Hasa muda ulikuwa jioni hivi, na Lord Park akaamua jambo la kwanza kabisa ni kufunga ile eneo lake ili mvua isiweze kuingia ndani, kwa sababu yule pale ni Iron Elephant, na pale ambako iron inakutana na maji maji huwa inapata kutu. Lakini Nokdu alikuwa ashafikiria mbali sana, kwa hiyo aka create kashimo fulani hivi juu kabisa ile sehemu ambako yule Iron Elephant alipo. Kwa hiyo pakaanza kuchuruzika vimaji hivi. Sasa Lord Park alivyoona akapata hasira, akamwambia watumishi wake wapande huko juu waweze kupaziba chap chap. Sasa wakati amezungika zungika pale, Nokdu ndo akapitisha hapo hapo katika mshale kake ambako alikuwa amefunga na kamba, afu mbele kuna jiwe ambalo linasemekana kwamba eti linanasa katika chuma. Kwa hiyo alipofanya hivyo akaiba yule Iron Elephant na kuanza kukimbia zake kabla hata watu wengine wote hawajagundua. Lord Park kuja kugundua hivi kwamba ile Iron Elephant imeondoka, akawaagiza wale watumishi wake waweze kumfuatilia Nokdu, lakini Nokdu kiwepesi utafi utelezi akawachomoka. Hasa mdoo wakati Nokdu anaendelea na matukio, Dongjo naye akaamua atoke baada ya kuwa bored na kwenda katika moja ya mtaa ambao aliishi walipokuwa wadogo sana. Kisha akaingia katika moja ya nyumba hivi kubwa kubwa sana ambazo aliishi rafiki yake moja mkubwa sana kipindi cha zamani. Lakini kufika pale akakutana na Yulmo bila hata kutegemea kwamba atakutana naye. Yulmo akaanza kumsifia sifia pale kwamba oh, nguo nzuri sijui na nini. Hataki tu kuadmit kwamba kwa nini uko hapa. Sasa Dongjo akaamua muulize swali muhimu zaidi kwamba why are you here? Akamwambia nilikuwepo hapa kwa sababu hii nyumba sikutaka iishi bila mtu wala nini, unajua tena. Kumbe hapa ndiko ambako aliishi Yulmo kipindi hiko wakati wapo wadogo, na inasemekana kumbe Yulmo na Dongjo walipanga kuoana, yani familia zao zilikuwa zisha agree kwamba Dongjo akija kukua basi ataolewa na Yulmo na wataishi katika nyumba hii. Sasa baada ya Dongjo kufanya masuala yote, mara kukimbia, kuondoka, sio wapi, kabidi Yulmo naye aweze kumfuata. Na sasa hivi katika hiyo nyumba kwa hakuna mtu, kwa kama vile paka pamebaki abandoned hivi. Anamwambia zaidi, unajua watu nakuwa kuwa, nikamwambia mzungu kwamba kama utaisha kuwa mbaya aweze kucancel ile ndoa kwamba tusioane, lakini kwa jinsi nilivyokuwa na unavyokuwa na unavyozidi kuwa mzuri, una sura nzuri, umbo la kueleweka, nikasema hapana, ni lazima hii mali nioe. Kwa hiyo hii nyumba ni kama ya kwetu mai wangu. Kwa hiyo wewe anytime ambapo unahitaji kuwepo hapa my lady, basi ujisikie huru tu. Na akamwambia zaidi kwamba nitamani sana kuita my lady kwa muda mrefu sana, lakini maajabu Dongjo akanaomba kwamba asimuite hivyo. Kisha akamshukuru kwa kuitunza nyumba na kuifanya kuwa nzuri, na juu ya hapo akaambia kwamba watunze ile promise yao kwamba yeye ataendelea kumtreat kama Egi Saeng tu na sio kumtreat kama my lady wake. Kisha akaambia kwamba mimi naondoka zangu. Jamaa akamwambia basi kama hivyo ni kusindikiza basi kwa ambako naenda. Lakini Dongjo akakata kata kata akidai kwamba yeye ana prefer kwenda peke yake tu na sio kusindikizwa na mtu. Hata kumbe hilo jambo Nokdu alikuwa analiona vizuri tu. Kwa kanawaza kwamba okay, kwa kumbe kule katika kijiji wanajifanya kama vile Yulmo hana mpango naye sana, lakini hapa mjini anakutana naye tena katika empty house, wako wawili tu, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Anyway, inaonekana kama vile huyu ndo ambaye anampenda sana kuliko hata mimi. Sema ni vile tu hataki kusema ukweli. Lakini wakati anawaza hayo, mara akaona kwamba kuna kundi fulani vile watu wanatoka katika street hapo linamfuata hivi. Na kumbe bwana, lile kundi lilikuwa ni la watumishi wa Lord Park, na mwe ndani katika palanquin walikuwa wamembeba yule daughter in law kweli kweli sasa wa Lord Park kwa ajili ya kuletwa hapa auawe kisha azikwe karibu kabisa na mume wake. Lakini sasa Nokdu akanawaza kwamba hii sio fair kabisa, kwa hiyo akaamua pale pale akiwashe mbele ya wale watu. Kisha baada hapo akamfanya huyo widow aweze kukimbia wakati wale watu wengine wakiwa bado wamezubaazubaa pale. Sasa Nokdu anamwambia binti, kimbia wewe kabla hajakukamata. Binti akawa ameishiwa nguvu kabisa, akamkumbatia jamaa, bwana shukrani sana, yaani umeniokoa. Hujui tu kile ambacho kwenda kukipitia. Sasa wakati anasema hayo, Dongjo naye ndo katika ile jumba akamuona Nokdu, akaamini kwamba labda huyu ndo mwanamke wake ambaye anasema kwamba anataka aje akutane naye hapa Anya. Kukakasirika kisha akaamua kuondoka. Ila anaondoka tu hivi, Nokdu naye anatafuta sana namna ama swaga za kumpiga amrudie. Binti akamuona yule mmoja ya masoja za kutoka kule katika kile kijiji cha wajane. Kwa hiyo akaamua arudi chap chap kuja kumwambia Nokdu kwamba bwana, wale wa jamaa wanakujia, wanakuja na wamekuona wanakujia. Sasa akawa elewani. Huyu anaambia kwamba anakujia, huko anamsha ishara, Nokdu haelewi kwamba yani anaongea nini? Amesemaje pale?
Kwa ikabidi watafute namna ya chap chap ya kuweza kufanya ili tu huyo msoja anaitwa Sok asiweze kuwakamata kwa namna ambayo ni mbaya zaidi. Kwa hiyo akaamua cha kwanza kabisa yule widow amtupe katika nyumba ambayo eti akina Dongjo aliishi zamani. Alafu Dongjo pamoja na Nokdu wakaingia katika ile palanquin ambayo ilikuwepo mwanzoni. Kwa hiyo yule binti amefika pale akaanza kuipiga piga ile palanquin. Kwamba jamani kuna mtu humo ndani, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anamjibu. Mara wale maguards wa kutoka kwa Lord Park wakaja pale na kumwekea upanga katika shingo yake na kutaka kupigana naye. Asela amemwekea upanga yule binti anataka wampige, ndio Nokdu kutoka afu amevaa kama Lady Kim. Hey, anamwona binti ikabidi amsogeze pembeni. Wewe unafanya nini hapa? Si nimesikia umekamatwa. Amna, nimekamatwa kwa makusudi ili na nili niweze kuingia nyumbani kwa mzee. Asa nini hapa uso umeshaharibu kila kitu ndugu yangu. Sasa wakati anaendelea kuongea, servant mkuu wa Lord Park akaa anamuuliza binti kwamba kwani wewe ni nani? Akaisha kuchapa kofi tu. Anambia wewe, hebu acha ujinga. Huoni kama naongea na mtu hapo? Kuna ni interrupt. Wakati anaenda kuchungulia ile palanquin akamchapa kofi tena afa akasimama mbele yake. Sasa amesimama tu mbele yake hivi Lord Park mwenyewe naye akaja sasa. Sasa kwa sababu mzee mwenyewe ndo amekuja pale, ikabidi aende kuangalia ile palanquin. Kucheki hivi ndani iko empty tu. Sasa kaa anawaza, mwanamke kutoka kijiji cha wanawake pamoja na Dongjo wana uhusiano gani na daughter in law wangu mimi kupotea?